Tuwekeze kwenye elimu. Na hii kwa wazee wanachokifanya, wanafanya kazi jambo jema kesho na kesho kutwa. Na ili uwe mtu bora, ili tuweze kuendeleza maeneo yetu, watoto hakikisha mnasoma, mnapewa hivi vifaa ili mwende mkasome. Wale ambao walikuwa nakosa uniform kwa kwenda shuleni wanapigwa, wanakimbia. Sasa umepewa uniform ukakae darasani mkasome, ili kesho na kesho kutwa ninyi ndo muwe viongozi wetu, ninyi ndo muwe wakuu wa wilaya, ninyi ndo muwe wakuu wa mikoa, ninyi ndo muwe mawaziri. Wangeweza kuipeleka sehemu nyingine, lakini wameamua wamechagua wailete kwenye wilaya ya Muleba. Na leo tumesimama hapa Nshamba tunagawa hivi vifaa. Naomba tuwapigie makofi tena. Mimi nawashukuru kwa maneno, lakini ninyi mwashukuru kwa matokeo mazuri darasani na kwa matokeo mazuri kwenye mitihani yenu. Lakini mwashukuru zaidi mtakapokuwa mmemaliza, ninyi mwende mkafanye hivyo hivyo. Msije mkasoma mkamaliza halafu mkaenda huko mijini mkatusahau sisi wa vijijini. Au sio kwamba ninyi ni watoto wazuri zaidi kuliko watoto wengine wote mikoa yote ya Tanzania bara, lakini zimekuja kwenu. Kwa hiyo bahati mlioipata hakikisha kwamba mnaitumia kuhakikisha kwamba mnasoma na mnafaulu vizuri masomo yenu. Nawashukuru sana viongozi wangu, niwashukuru sana wazee wangu, na niwashukuru sana kwa wazee. Msikate tamaa hata watoto wetu wanaposhindwa. Waombe muendelee kule mnakokwenda kuhemea, na mwaka kesho tupate angalau milioni 80. Tutafurahi kweli kweli na watoto wetu watafurahi kweli kweli. Nawashukuru sana na niwatakie mchana mwema.
Kwa majina naitwa Jovina Philbert, ni mfanyakazi katika shirika la KwaWazee Nshamba katika kitendo cha watoto na vijana, ambapo leo hii tunagawa vifaa vya shule kwa watoto wa shule za sekondari, primary, na tunachangia ada kwa watoto wanaoenda vyuo vya ualimu VETA form 5 na form 6. Vifaa tulivyogawa leo kwa wanafunzi wa sekondari wamepata sare ya shule, counter books, dictionary na sweta, na wanafunzi wa primary wanapata sare ya shule, madaftari na sweta. Na vifaa hivi ni vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 26,311,500.
Na kwa nini mnafanya hivi?
Tunafanya hivi kwa sababu watoto tunao wahudumia kwenye shirika ni watoto ambao tayari wamepoteza wazazi wao, wengine wanaishi na mzazi mmoja na wengine wanaishi na bibi au babu. Hivyo unakuta wazazi wao hawana kipato cha kujikita kununua vifaa vya shule kwa hao watoto. Hivyo shirika kila mwaka tunatumia zaidi ya shilingi milioni 60 kwa ajili ya kununua watoto vifaa vya shule ili tuone kama wataweza kutimiza ndoto zao za kielimu. Mwaka tunafanya hivi, tunagawa vifaa, faida tunayoipata kwa walengwa wetu sio kama tunagawa vifaa tu kwa upande wa elimu. Nimesema kwamba tunalipa ada ya shule, pia tuna makundi ya kujisomea kwa watoto ambapo tunachukua nakala za vitabu, tunachukua photocopy, ikiwa na maana kila mwaka tunakusanya matokeo ya watoto wanayopata huko shuleni kwa ajili ya kulinganisha kuona shirika lilivyosaidia kwa mwaka uliopita labda na mwaka huu, kuona je, taaluma inapanda inashuka. Lakini kupitia matokeo tunayoyakusanya kwa watoto kwa kila mwaka mwezi wa 12, tunaona kwamba taaluma inapanda na tumepata watu wengi ambao wamehitimu vyuo vikuu, wana vyeti, sasa hivi wako mashuleni wanafundisha, lakini wameanzia elimu ya awali wakipata vifaa kutoka kwa wazee mpaka sasa hivi. Hivyo hiyo tunaona kwamba ni elimu tosha na ni faida tosha kutoka kwa shirika la KwaWazee kuwahudumia watoto huko mitaani. Sisi kama shirika tunachokifanya ni kwamba tunawapa watoto vifaa vya shule, lakini pia tunaendelea kufuatilia matokeo ya mwanafunzi kuona kama je, anaenda shuleni aendi. Lakini mpaka sasa watoto wote waliopata vifaa vya shule wako mashuleni, na watoto wale ambao walipata vifaa vya shule na wako shuleni labda ni wale ambao walifika elimu ya msingi au sekondari wakawa wameshindwa kuendelea kwa sababu ya kupata alama ndogo. Lakini pia hapa kwa wazee tuna mradi wa baiskeli, Vijana Bicycle Center, ambapo katika huo mradi wanaojiunga ni wale watoto wetu wanaotoka katika makundi ya 3-5. Kwa maana hiyo atakuwa hajafaulu kwenda sekondari au hajafaulu kwenda shule za juu kutoka sekondari, tutamleta hapa, atajiunga, atajifunza ufundi, atajifunza ushonaji, atajifunza kutengeneza baiskeli ili hapo baadaye ajiandalie maisha ya hapo baadaye. Na pia sio kwamba tunafanya kwa elimu tu, tunafanya hata kwa miradi, watoto wanafuga, watoto wanalima, ikiwa na maana ya kwamba hata kesho na kesho kutwa yule mzazi ambaye anamtegemea Hayupo, ataweza kutumia zile bustani au nafaka anazozilima au ufugaji kwa ajili ya kujiendeleza na maisha yake hapo baadaye. Kwa hiyo sio kama tunafanya kwa elimu tu.
Na kujisomea vizuri darasani ili niweze kujitahidi na kusoma vizuri darasani. Wakishatupa hivi vifaa vinatusaidia sana wakati wa tukiwa darasani tunakuwa tuko kamili na sare zote.
Kwa majina naitwa Bettina Leopold. Leo nimepokea vifaa vya shule, sketi, shati na vifaa vingine. Mimi nitavitumia katika shule, nitasoma, nitaandika, nitatimiza majukumu yote shuleni ninavyotakiwa.
Nimejipanga kuvitumia vizuri katika kusoma, kuandika nukuu kwenye madaftari niliyopewa na uniform kuzitumia vizuri wakati nikiwa shuleni.